Usikii kila siku majanga tu, oh, vijijini watu wanaumia. Oh.
Mwenyekiti, vimtu vyetu ndo hivi hapa tumevileta leo.
Eh.
Yaani ndo hichi kijiji kinakipotosha hiki, kinaleta neno la Mungu, kinatembeza kila hadi nyumba neno la Mungu yani. Mwenyewe hatumjui yukoje yani, ndo wanazingua hawa.
Oh. Kumbe ndo hawa.
Eh.
Sawa.
Aliingia vichwa vichwa, hamna hata kutoa kibali.
Sawa. Hiyo imeisha. Mister,
Ndio mheshimiwa.
unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi ni mchungaji Isaac wa kanisa la EAC.
Na mama?
Mimi ni mwinjilisti naitwa Eva, nimetokea Kigoma, nimekuja kama mwinjilisti.
Sawa. Sawa kabisa. Sasa sikieni. Mtu yote anayeingia humu kwenye hiki kijiji lazima kwanza nifahamu mimi kama mwenyekiti wa hiki kijiji. Sawa? Alafu nyie na mamlaka gani ya kuanza kuhubiri neno la Mungu humu? Aliyakuwa mwenyekiti mimi mwenyewe sijui. Nyie kama nani sasa?
Samahani mwenyekiti, labda nipende kuzungumzia kwamba taasisi kama ya kidini ni dini au ni taasisi iliyo huru kabisa kujiendesha yenyewe hata katika serikali.
Eh.
Kwa hiyo bila shaka imetambuliwa na mamlaka kuu ya serikali na ikatengwa kama taasisi huru kwa ajili ya kueneza neno la nani? Neno la Mungu. Kwa hiyo kufikia hapa yaweza kuwa hata wewe mwenyekiti unalifahamu hilo.
Oh.
Kweli kabisa mtumishi.
Haya. Wakati mnaeneza neno la Mungu kwa watu wenu hao, hawajaambia sheria ya kijiji. Humu kuna sheria mzee, sawa? Mtu yote anayeingia humu lazima atoe kodi.
Kiingilio.
Kodi ya nini tena?
Kodi ya nini? Wewe utaijua tu.
Kiingilio.
Mtu yote anayeingia humu lazima atoe kodi.
Na kibali mlikotokea, sio kwamba unakuja kichwa kichwa tu kana unaingia getoni kwako yani.
Eh.
Tunajuaje kama wewe ni mtu mzuri? Kama wewe ni mwinjilisti, unatembeza neno la Mungu, aweza kuwa wewe ni majambazi tu ambao unatafuta watu kuteka, unawapeleka kule ulikotoka. Kwa hiyo unatoa kitambulisho.
Toa kodi.
Lakini mwenyekiti, mbona kanisa ni la muda mrefu liko mahali hapa na sisi ingawa ujio wetu ni wapya, lakini kwa hiyo na kanisa linahusika kwenye hizo sheria zako,
Eh, watu wote wanajua humu.
maana zinaonekana kuwa ni sheria za hiki kijiji tu.
Yaani nakwambia hivi, wote wanajua humu. Kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa. Yaani vijana wangu ndio wanaleta taarifa kwa kuna watu wanaeneza neno la Mungu humu. Aliyakuwa mimi sijui.
Nyinyi mmefikia kwa nani?
Wa, sikia basi. Nataka ni kodi tu. Eh.
Mwenyekiti, mimi ningeomba uachane nao kwanza hawa, maana ndo wana siku 4 tu wameshafika, na kuomba achana nao kwanza, tutawafuatilia baadaye.
Mhm. Basi.
Wewe kama nani unaongea hivyo?
Elfu mzanaki, elfu mzanaki. Kodi. Utaishije hapa bila kodi? Eh?
Nalijua mwenyekiti wangu, lakini ni wageni, ndo kwanza wana siku 4.
Sasa.
Tafadhali mwenyekiti, na kuomba waache, wape muda kidogo, wataleta kodi.
Kwa hiyo unapingana mwenyekiti wetu.
Nipokee kwa hilo,
Ah, sikieni, sikieni vijana wangu.
sipingani.
Mimi sitaki mgombane, sawa? Ila mister,
Ndio.
ina mbamba. Mweza mkaenda.
Lakini mheshimiwa, samahani, nirudi kidogo. Mbona kuna zile nyaraka ambazo ni tulizokabidhiwa kwa ajili ya kanisa zinaonyesha kwamba kanisa linakuwa ni huru kabisa, lina maana mambo ya mengine ali.
Eh! Nimesema muende sasa.
Mtumishi,
Eh.
ungeachana na masuala ya nyaraka,
Kanyaga kubwa kubwa.
Ama nataka tuanze kesi tena hapa.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Wewe mdada, kanyaga kubwa kubwa. Muondoke huko.
mtembee na amani ya Bwana.
Mimi tu nawasupport.
Unazingua babu.
Wale ni watu wa Mungu mwenyekiti,
Sasa watu wa Mungu ani sisi hatuwataki huko.
lakini wanaeneza neno la Mungu, tungewasikiliza hata kidogo.
Nisha ila kodi lazima usikie.
Nanga sisi tunataka maokoto.
Lazima kodi. Lazima kodi pale tuchukue.
Eh, hakika hapo.
Ehe, mwenyekiti.
Mm.
Ulisema kwamba kuna kitu unataka kutuambia, hicho ni kitu gani? Hebu tuambie tujue na sisi.
Sasa hapa kwenye kodi mimi naona ile 3,000 ambayo tulikuwa tunachukua kwa wananchi, mimi naona ni ndogo sana. Kwa sababu ile ambayo tulikuwa tunadai 3,000 kila mwananchi ilikuwa ni ndogo.
Unaona
Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi ni kupandisha dau kutoka kwenye 3,000 mpaka kwenye 7,000. Yaani kila raia yoyote yule ambaye anaishi huko atoe 7,000. Haijalishi cha mtoto sijui ana miaka mitano mingapi, wote hao
Hapo ni uhakika, hapo nimekuelewa.
Tunadai kodi, sawa? Kwa sababu ile 3,000 ilikuwa ikizi. Maana tulikuwa tumekusanya wote hivi tunakusanya, ilikuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo nimepanga kwenye 7,000 ile ambayo tukikusanya kwenye 500,000 inaingia vizuri. Kutoka kwenye 500,000 kila mmoja mtoa 50,000, 50,000, 50,000.
Au sio?
Kwa dau lina
Napanda.
Hapana.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kila binadamu yote anayeishi kijijini kwetu alipe
sawa.
Natoa kodi.
7,000 7,000.
7,000 7,000. Hakuna kulegeza pale. Sawa?
Sawa kabisa.
Yaani mwendo wa 7,000 7,000.
Mwenyekiti, mimi nimeshakuelewa na nimekupata vizuri.
Sawa.
Sasa kinachotakiwa tu ni wananchi tu kwa si mwezi uko karibu nani kuisha. Huu mwezi ukiisha tutapita kaya hadi kaya. Na tutawapa hizo taarifa.
Sio kuwapa taarifa, yaani ni kuchukua kodi moja kwa moja.
Kwa kodi kabisa moja kwa moja.
Sawa?
Aya, mwenyekiti, nimekupata mwenyekiti.
Hakuna cha kuchekea mtu hapo. Kwa sababu ile ndio riziki yetu na si wenyewe hapa, sawa?
Sawa kabisa mwenyekiti. Aya mwenyekiti.
Kwa hiyo tunaitegemea hiyo.
Maana tunachozingatia ni nini?
Maokoto.
Watoto basi.
Aya mwenyekiti, sisi tunaondoka.
Mwenyekiti wa kijiji yo, mnapoteza watu bila hatia. Kijana kidato cha sita amepoteza matumaini.
Neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno
Oya, fanya chapu basi, mimi nina njaa.
na kisha Mungu.
Haya, haraka basi, sio kwamba unaharakisha hapo unasema neno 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 wapi?
Hamna shida, kwani shida iko wapi?
Haraka mke wangu, na njaa.
Haya, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Hilo neno litasimama saa ngapi? Nina njaa mke wangu, fanya haraka.
Hamna shida kijana. Wewe kijana, nimekuja hapa kwa ombi moja tu. Nataka umwambie kijana wako
Amefanyaje kijana wangu?
kwa sasa hivi nakuja kumpa onyo kidogo tu,
Kafanyaje kijana wangu?
sitaki mnione vibaya.
Oh, bibi mgomba usiki, kila siku majanga tu, oh, vijijini watu wanaumia. Oh, bibi mgomba usiki, kila siku majanga tu, oh, watu wanauawa. Ah. Uchawi, oh, uchawi, oh.
Hapa vipi? Ehe. Umekifanya nini?
Nimefanyaje anko? Mbona fika sasa hivi mimi mwenyewe kwanza nina njaa anko.
Unasahau, una njaa, umelikoroga baba, unatalinywa.
Anaongea nini huyu?
Tulikwambia achana na masuala ya bibi.
Sikukwambia kwamba bibi achana naye.
Anko, yaani nimefika tu hapa bibi bibi, hata sielewi anko. Kwani nimefanyaje?
Bibi katoka sasa hivi mguu na ukatua.
Yaani ulivyokuja sasa hivi bibi ndo ameondoka sasa hivi na yeye.
Unamaanisha yule bibi yule?
Yeah.
Eh, huyo huyo.
Sasa kwani bibi anahusiana na mimi? Anahusiana nini na mimi?
Tulikwambia tangu zamani mpo tu. Yule bibi achana naye. Yule bibi ndo kila kitu.
Mwambie.
Wangu, yaani hata siwaelewi. Mnaongelea masuala ya bibi.
Unatoka kuzurura.
Sasa sikiliza nikwambie. Yule bibi ni mtu hatari mno.
Hatari gani sasa anko?
Yule bibi ni mchawi.
Yule bibi ni kio, yani acha. Yule bibi tulikwambia wachana naye.
Kwa nyinyi mnaamini uchawi, mnaamini uchawi.
Yeah.
Kama uchawi mimi mwenyewe mchawi vile vile.
Hivi anajielewa kweli huyu?
Watoto wa mjini hatuogopi uchawi.
Rajabu, unajitambua?
Nini anko?
Unajitambua?
Ah, unaogopa uchawi, unaamini uchawi?
Yaani yule bibi akikwamlia we
Ah, wewe anko unazingua anko.
Hivi akili yako kweli ipo kweli wewe?
kijana, jua we kuliona.
Wewe anko, ngoja niangalie chakula kwanza mimi.
Unaogopa uchawi. Mbona bibi unamzungumzia nini sasa?
Uangalie chakula.
Rajabu.
Mfuate mpo wako. Sidhani kama ana akili kweli huyu kijana. Eti tunaongelea swala la bibi, yeye anasema ana njaa.
Oh, bibi mgomba usiki, kila siku majanga tu.
Mke wangu. Toka nje, toka nje.
Shida nini?
Rajabu.
Shida nini?
Rajabu.
Shida kwa mbona sikuelewi baba, shida nini?
Toka nje. Subiri mke wangu, subiri. Wewe Rajabu. Nini kile?
Sasa bibi.
Ndio kijana wangu.
Nimekuja wajukuu zako hapa kuhusiana na swala letu la kodi. Si unaelewa bibi?
Nakuelewa sana mjukuu wangu.
Maana mwanzo tulikuwa tunadai 3,000 3,000. Lakini tumeamua tu tuongeze dau tuwapandishie kutoka kwenye 3,000 mpaka kwenye 7,000. Kwa tukikusanya hiyo kodi, na bibi unafahamu, huwa tunagawana 50 kwa 50.
Sawa kabisa kijana wangu, nakuelewa.
Kwa tulikuwa tunaomba support yako bibi. Support.
Kwa wewe unataka nikusaidiaje labda?
Yaani nataka wananchi wote waani, yani watoe wote, hakuna wa kupinga.
Sasa kijana wangu, hilo limeisha. Niachie mimi. Ngoja nitakuitia msaidizi wangu. Nitakuwa mnaambatana naye wakati mnadai kodi. Na hakuna lolote litakaloshindikana. Pia kijana wangu, naomba niite msaidizi wangu. Huyo ndo mtaongozana naye wakati mnadai hiyo kodi.